Hebu fikiri kwa dakika moja. Wewe ni msichana mzuri, unayetamanika na kila kijana kijijini. Una ndoto kubwa kama kusoma, kusafiri, kusaidia familia yako na kuishi maisha bora. Lakini ghafla, baba yako anakuambia kwamba huwezi tena kuchagua maisha unayotaka. Baba yako mzazi anakulazimisha kuolewa na mwanaume mlemavu, maskini, ambaye hata hawezi kutembea vizuri. Unalazimika kwenda kuishi naye huku moyoni unaumia. Pia ukiamini kuwa maisha yako na ndoto zako zinakwenda kufutika. Je, ungefanya nini? Lakini sikiliza vizuri. Maana huyu mwanaume mlemavu alikuwa na siri kubwa sana. Siri ambayo ingejulikana ingetikisa kijiji kizima. Hii ni simulizi ya kweli ya msichana mrembo aliyelazimishwa kuolewa na mlemavu wa kuhurumiwa. Jina lake ni Amina. Alikuwa ni mrembo wa kupendeza, mfano wa malkia wa kijiji. Kila mwanaume alimtamani, kila mama mwenye mtoto wa kiume alitamani Amina awe mkwe wake. Alikuwa na tabia nzuri, mchapa kazi na akili darasani. Baada ya kumaliza kidato cha nne, ndoto zake zilikuwa kwenda chuo kikuu mjini, kuwa nesi, kisha kurudi kuwahudumia watu wa kijijini kwao. Si kwa sababu ya mshahara tu, bali kwa sababu alitaka kusaidia watu. Alilelewa katika familia ya kawaida sana. Baba yake na Amina, Mzee Mbaruku, alikuwa mkulima wa maharage, mahindi na mpunga. Mama yake alifariki Amina akiwa na miaka 12, hivyo kulelewa kwake kulibeba machungu mengi. Pamoja na hayo, Amina alikuwa mwenye furaha. Alikuwa akifanya kazi za nyumbani kwa furaha, aliwasaidia majirani na kila mtu alimpenda. Isitoshe, wavulana wengi walikuwa wakimfuata kumtaka kimapenzi, lakini hakuwahi kumchukulia yeyote kwa uzito. Amina aliweka moyo wake kwa ndoto zake. Alitaka kuondoka kijijini na kwenda chuo ili akawe mtu mkubwa, lakini maisha hayafuati ramani zetu daima. Waswahili wanasema mipango siyo matumizi. Kuna msemo mwingine pia wanasema wewe ukipanga na Mungu naye anapanga. Baba yake Amina, Mzee Mbaruku, alikuwa mkulima wa kawaida, lakini alikumbwa na madeni makubwa baada ya kukopa fedha ili aboreshe kilimo. Bahati mbaya mvua haikunyesha mwaka huo na mazao yakaharibika. Mzee Mbaruku maisha yalimbadilikia ghafla. Mawazo yakawa mengi kutokana na kumpoteza mke wake na pia madeni makubwa kumkabili. Afya yake ikaanza kuzoofika polepole, akawa mtu wa kuugua mara kwa mara, na hapo ndipo madeni yaliongezeka zaidi kwa ajili ya kujikwamua kimatibabu. Pia wakopeshaji wakaanza kumjia kila wiki. Wengine walitumia lugha za matusi, wengine walimtishia kuchukua ardhi yake, wengine wakaanza kuzunguka kwa jirani kutafuta namna ya kumfedhehesha hadharani. Amina alijitahidi sana, aliuza vitambaa, alioka maandazi, lakini hakufua dafu mbele ya deni lililokuwa linaongezeka kila siku. Siku moja, Mzee Mbaruku akiwa amekata tamaa kabisa, alitembelewa na mzee mmoja anayeitwa Bwana Salum. Huyu Bwana Salum alikuwa na mtoto mlemavu aitwaye Rashid. Rashid alipata ajali akiwa na miaka 17, mguu wake mmoja ukakatika kabisa. Tangu siku hiyo alikuwa akitembea kwa msaada wa magongo na wakati mwingine gurudumu la walemavu. Alikuwa mtu wa kujitenga, hapendi watu wala hafurahii mikusanyiko. Alikaa tu nyumbani kwao kijijini, kwenye nyumba iliyokuwa imechakaa lakini isiyovuja. Bwana Salum baada salamu alimwambia Mzee Mbaruku, pole sana, nasikia mambo yanayokukabili. Lakini usijali rafiki yangu, huenda mambo yote yakaisha endapo tutakubaliana jambo. Mzee Mbaruku alipata hamu ya kujua na akauliza, ni jambo lipi Bwana Salumu? Bwana Salumu akasema, nikuolee binti yako Amina kwa mtoto wangu Rashid. Nitakulipia madeni yako yote. Mzee Mbaruku alikaa kimya kwa muda mrefu. Moyoni alikuwa na vita kali ya kulichakata jambo hili. Anajua mtoto wake Amina hawezi kumkubali Rashid. Lakini kwa kuwa alikuwa ameisha kata tamaa na hana njia nyingine, ilimbidi kwenda kumkabili mwanae Amina. Usiku uliofuata, Mzee Mbaruku alimuita Amina na kumwambia, binti yangu, baba yako ninaumwa, sina hela na hawa watu wa mikopo wanataka kunifunga. Kwa sauti ya aibu akasema, binti yangu, sijawahi kukuomba kitu kikubwa maishani, lakini leo naomba kitu kimoja. Amina akaitika, ndiyo baba. Baba akasema, Bwana Salum yupo tayari kulipa madeni yangu yote, lakini kwa sharti moja. Mtoto akauliza, ni sharti gani hilo baba? Baba alikaa kimya kwa muda. Lilikuwa ni jambo gumu sana kumweleza mwanaye kwa sababu anajua kila kitu kuhusu ndoto za mwanaye. Ulikuwa ni usiku mgumu kwao siku hiyo. Basi Mzee Mbaruku akakaza roho na kumweleza mwanaye, Bwana Salumu anataka uolewe na mtoto wake, jina lake Rashidi. Amina moyo wake ulishituka sana na mara kidogo ukimya ukatanda ghafla.
Amina anamfahamu vizuri Rashidi, hivyo basi alichanganyikiwa na taarifa ile. Alijihisi kuishiwa nguvu, ndoto zake na maisha yake kwa ujumla. Akimfikiria mwanaume anaenda kumuoa, alikosa majibu. Amina alilia sana. Usiku kucha alilia huku akiwaza kukimbia kwenda kusikojulikana. Basi alifunga mizigo yake usiku huo huo ili asubuhi na mapema atoroke. Baba yake pia hakupata usingizi usiku huo, hivyo basi asubuhi mapema alimsikia binti yake akitaka kutoroka, akamuwahi na kumsihi sana asiondoke. Mzee Mbaruku alionyesha kuhurumiwa huku akisema, mwanangu, angalia hali yangu ya kiafya na watu wanataka kunipeleka jela mwanangu, na kuomba kubali tu kuolewa na Rashidi kwa ajili ya mimi baba yako mwanangu. Amina aliishiwa nguvu kwa aliyoyatamka baba yake, mwili wake ukalegea na kudondosha mafurushi ya mizigo yake chini. Basi muhafaka ikawa ni Amina kuolewa na Rashidi. Ndoa ya Amina na Rashidi ilikuwa ni kama aibu kwa mzee Mbaruku na mwanaye Amina. Ndoa ilifungwa kama kwa siri mfano wake, maana hakukuwa na sherehe, hakuna ngoma, hakuna mdundiko. Wachache walihudhuria na walikuwa walinong'ona pembeni, binti mzuri kama huyu kuolewa na mlemavu. Dunia imeharibika. Wengine wakasema, ama kweli dunia imeharibika. Mrembo anaozwa kwa maskini mlemavu. Amina atakuwa amerogwa, hili sio jambo la kawaida. Hayo ni maneno yaliyokuwa yakisemwa kwa minong'ono. Basi baada ya harusi kuisha, Amina akiwa na huzuni pia mawazo mengi alichukuliwa mpaka kwa Rashid ambaye aliishi kijijini pembeni karibu na mto. Nyumba yake ilikuwa ya kawaida yenye vyumba vichache. Hakukuwa na runinga wala redio. Sasa mtazamaji wangu wa Chibu Stories, endelea kuwa nami, tunakwenda kuangalia maisha ya ndoa ya Amina na Rashidi. Kama ulishawahi kusikia ndoa ni ndoano, ndio hii sasa imemkuta Amina. Rashidi alimuweka Amina katika chumba cha mtihani bila yeye kujua. Je, ana upendo? Ana utu? Ni mwaminifu? Na je, anaweza kujitolea? Mtu mwenye sifa hizi ndiye anayemhitaji Rashidi na ndiyo sababu ya yeye kuficha uhalisia wake. Rashid hakumuonesha hasira wala ukatili wa aina yoyote, badala yake alikuwa mpole na mkalimu kwa Amina. Aliongea kwa sauti ya chini, hakuomba chochote, na kila siku alikaa kwenye chumba chake alichokitenga kwa ajili ya kufanyia mambo yake ikiwemo kusoma vitabu. Wakati huo pia Amina alikuwa akitafakari jinsi ya kuishi maisha yake mapya. Alikuwa ni msichana mwenye kufikiri sana kabla ya kutenda, hivyo basi aliangalia nafasi aliyo nayo wakati huo, yaani ameisha kuwa mke wa mtu. Basi ilimbidi avute taswira ya maisha ya nyumbani kwao kipindi mama yake bado yupo hai na kuangalia mama yake aliishi vipi na baba yake. Amina akapata pa kuanzia. Mama yake alikuwa ni mke bora na sio bora mke. Amina akapiga moyo konde na kuanza kuishi kama alivyokuwa akiishi mama yake. Kwa heshima, upendo na kupapenda nyumbani kwake, japo upendo kwa mume wake haukuwepo kwa sababu haikuwa rahisi kumpenda mtu ghafla na katika hali ile aliyokuwa nayo Rashidi. Siku iliyofuata Amina aliamka asubuhi na mapema saa 11:30 na kuanza majukumu yake kama mama. Alifanya usafi wa nyumba na kumwandalia chai mume wake. Rashidi akaanza kupata chakula kwa wakati na kutengewa chakula mezani kwa heshima. Pia alijibiwa majibu mazuri katika maongezi. Moyoni Rashidi akasema, huenda ninayemtafuta nimempata. Lakini kwa kuwa ni jambo adimu sana kwa mwanamke mrembo kama Amina kuwa na utii wa namna ile kwa mwanaume, ilimshitua Rashidi kuona yeye ni mjachochole, fukarafuke na pia ni mlemavu wa mguu, lakini anapata heshima yake kama mume. Rashidi naye pia ni mtu makini sana, akasema moyoni, siwezi kumjaji Amina kwa siku chache hizi. Maisha yakaendelea, miezi kadhaa ikapita. Amina hakupunguza chochote japo hakujua kama yupo kwenye chumba cha mtihani, lakini alifanya hayo yote kutokana na utu alionao pamoja na malezi aliyolelewa na wazazi wake. Basi chemchem ya mapenzi taratibu ikaibuka kwa sababu Amina alivutiwa na tabia pia mtindo wa maisha ya Rashidi. Amina baada ya kuishi na Rashidi aligundua kuwa Rashidi ni mtu mwenye mtazamo mkubwa na yupo tofauti na vijana wa rika lake, ni jasiri, ana upendo na pia ana huruma. Anaendea mambo bila papara na kwa njia sahihi. Amina na Rashidi wakaingia katika upendo wa kweli bila ya kujua hata wamependana vipi kiasi kile. Amina aliufanya mtihani aliowekewa na Rashidi kwa siri na kuufaulu vizuri bila hata ya yeye kujua. Sasa rafiki yangu mtazamaji, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, jifunze kitu hapo. Huenda na wewe wakati huu upo kwenye mtihani fulani bila ya wewe kujua. Huenda unajadiliwa upewe cheo kikubwa kazini kwako bila ya wewe kujua, au unajadiliwa kupewa biashara kubwa na mtu wako wa karibu, au hata mzazi au chochote kile kizuri kwenye mazingira yako. Ningependa na wewe ufaulu kama Amina.
Utafaulu vipi? Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii. Rashidi alikuwa ni tajiri mkubwa mwenye kumiliki kampuni tatu. Ya kwanza ipo Tanzania inayojishughulisha na uuzaji wa madini, ya pili Afrika Kusini na ya tatu Dubai. Hizi mbili zinajishughulisha na uuzaji wa teknolojia katika nchi mbalimbali duniani. Rashidi alijifunza masuala haya ya teknolojia na kutengeneza programu mbalimbali baada ya kupata ajali na kukatika mguu. Yeye hakukaa na kukata tamaa bali aliangalia hali yake na kujiuliza ni nini anaweza kufanya katika hali ile iliyomkuta. Na ndipo alipoanza kujifunza mambo mbalimbali mtandaoni. Basi Rashidi baada ya moyo wake kufunguka na kuwa na amani juu ya mke wake Amina, siku moja alimualika Amina katika chumba ambacho huwa anakaa muda mwingi akisoma vitabu. Humo kulikuwa na nyaraka mbalimbali za kuhusiana na shughuli zake. Pia kulikuwa na kompyuta ambayo Amina aliwahi kuiona lakini hakujua kama ina mambo makubwa ambayo Rashidi alikuwa ameyatunza humo pamoja na kufanyia kazi zake. Rashidi alikuwa ameishaamua kumuonesha Amina uhalisia wake kwa sababu roho yake tayari ilikuwa imerizika kabisa na Amina. Basi Amina alipokuwa ndani ya chumba hicho, macho yake yakaanza kukutana na vitu ambavyo havikuwahi kumjia akilini hata mara moja. Kwanza aliona picha za Rashidi akiwa kwenye makongamano ya kimataifa, akiwa na watu maarufu, wengine wakiwa ni wawekezaji wakubwa. Amina alishikwa na butwaa. Aligeuka na kumwangalia Rashidi, akajikuta machozi yanamtoka bila kujua machozi hayo kama ni ya mshangao, furaha au majuto. Alimkumbuka yule Rashidi aliyeolewa naye kwa kulazimishwa, yule mwenye magongo ambaye hakuweza hata kutembea vizuri. Alichukua muda wake, akaenda kukaa pembeni yake na kwa sauti ya taratibu akasema, "Mbona hukuniambia mapema mpenzi?" Rashidi alitabasamu, akasema, "Imekuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi wanaume kupata mapenzi ya kweli, haswa pale utakapokuwa na pesa, hadhi na jina kubwa. Sikutaka kuwa katika fumbo hilo juu ya mwanamke nitakayemuoa. Hivyo nikaamua kuishi maisha ya chini ili nijue ni nani anaweza kunipenda na kuishi na mimi kama nilivyo, bila mali, bila jina, bila hadhi. Nilihitaji kujua kama nitapata mwanamke ambaye ataheshimu utu wangu kabla hajajua ukubwa wa jina langu." Kwa muda huo, Amina alihisi kama dunia imesimama. Alikumbuka alivyolazimika kuolewa huku akilia, alivyotamani kutoroka. Na sasa yupo mbele ya mwanaume ambaye si tu mwenye utajiri bali mwenye hekima ya hali ya juu. Alijikuta akimkumbatia Rashidi kwa nguvu, kwa mapenzi ya kweli na moyo uliojaa shukrani. Wiki iliyofuata, Rashidi alimpeleka Amina mjini. Walikwenda hoteli moja kubwa jijini Arusha kwa mapumziko. Amina alivaa nguo nzuri, akawekwa sehemu ya kifahari na kupewa zawadi kubwa ambayo ni ufunguo wa jumba la kifahari lililopo mkoani Dodoma ambalo Rashidi alikuwa amelijenga kwa siri kama zawadi kwa mke wake wa kweli. Baada ya miezi michache, Rashidi alimuwezesha Amina kujiunga na kozi ya masuala ya afya ili aje atimize ndoto yake ya kufungua kituo na kutoa huduma ya afya ili kusaidia watu katika masuala ya afya katika kijiji chao. Rashidi hakuishia hapo, aliamua kumuheshimisha mkwe wake Mzee Mbaruku kwa kumtoa katika kilimo duni na kumpeleka katika kilimo cha kisasa. Alimnunulia trekta kubwa ya kulimia na vifaa vingine vya kilimo, mashamba makubwa pamoja na nyumba nzuri ya kuishi. Wote waliokuwa wakimcheka Amina pamoja na baba yake wakakosa la kusema. Walijifunza kwamba si kila mlemavu ni dhaifu, si kila mkimya ni maskini, na si kila ndoa ya kulazimishwa huishia kwa mateso. Mambo ya kujifunza kutoka kwenye simulizi hii ni kwamba usiwahukumu watu kwa muonekano wao, usikimbie mitihani ya maisha. Huenda ndiyo ngazi yako ya kwenda juu. Mapenzi ya kweli yanajengwa katika uaminifu, heshima na subira, si fedha wala sura. Kama umependa simulizi hii, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe. Kuna simulizi nzuri sana zinaandaliwa kwa ajili yako. Like na kushare hadithi hii kwa mtu mwingine ili naye ajifunze kitu kwenye maisha. Hii ni Chibu Stories, hadithi za maisha ya kweli zinazokufundisha, kukuinua na kukufungua macho juu ya thamani ya utu na nguvu ya imani. Asante kwa kuwa nami hadi mwisho.